Na mtazamaji, naye balozi wa Marekani nchini Meg Whitman amesema kuwa serikali ya Marekani imewekeza jumla ya dola milioni 80 katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Kisii. Akizungumza mjini Kisii, Whitman, gavana Simba Arati amesema miongoni mwa sekta ambazo zitapewa kipaumbele ni kuboresha huduma za afya. Arati alitetea hatua ambazo kaunti ya Kisii imepiga kuimarisha sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, kilimo na miundo msingi. Aidha, alipata fursa ya kutangamana na vijana wa chuo kikuu cha Kisii, wakulima na washikadau mbalimbali.
We saw today a remarkable mother-child unit and how the staff is really helping the young mothers, the single mothers, to bring babies into the world healthy, happy, and teaching them how to take care of the babies. We can achieve the goal of ending mother-to-child transmission of HIV by 2027, and I think we can actually get HIV beyond an epidemic.
I'll support all programs of this facility and other facilities. We have 21 facilities, level 4s, and 161 health facilities that I'm certain that in the future, by the time I'm finishing my time in 10 years, for sure we'll get to somewhere. I've stopped the theft which was in this hospital. I'm not going to allow it. If they think they can supply air here, it cannot happen. Better they arrange to do other things.
Nayo serikali ya Kenya kwa ushirikiano na ile ya Finland zimeongeza juhudi za kukabiliana na dhulma za kijinsia kwa kufanikisha mafunzo kwa wakazi wa eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Wakizungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa mahafala katika chuo kikuu cha Kibabii, wadau wamesema kuna haja ya juhudi zaidi kuwekwa ikiwemo ufadhili wa elimu ili kupunguza visa hivyo katika jamii. Katibu katika Wizara ya Jinsia Anne Wang'ombe amesema serikali itazidi kushirikiana na mataifa mbalimbali kufanikisha juhudi za kukabili dhulma za kijinsia, akirai asasi mbalimbali wakiwemo wahubiri kushiriki katika hamasa kwa umma.
People who have worked very closely.
The government has put in place various strategies to combat gender-based violence, which include signing various agreements with, or bilateral agreements with various international communities, various countries, like the one we have with Kenya, Finland.
From a sustainability point of view, it's really important to work with the existing structures, such as the gender sector working groups that I understood have also been kind of boosted and invigorated, even here in Bungoma County. This is to make sure that the work can be carried forward.
Let us embrace the good lessons that we can pick from our cultures. But if there is any retrogressive culture that is still keeping us or making us remain behind, those are the things we should stand as a community, as leadership, and condemn.